Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko ameeleza kutofurahishwa na mgogoro baina ya wamiliki wa mashamba eneo la Mahagi katika kijiji na kata ya Izonya wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, Mzee Gervas Bambo pamoja na Kulwa Sanane unaohusisha mipaka baada ya mfumuko wa madini ya dhahabu. Biteko amesema kuwa mgogoro huo unaleta athari kwa wachimbaji wadogo ambao hawawezi kuvumilia mgogoro wao, lakini unashusha kiwango cha mapato ya serikali.
Mnaowanyima fursa ya kufanya biashara ni wachimbaji wadogo wa kawaida ambao maskini wao nguvu zao ndio mtaji wao. Wamepata bahati ya kupewa fursa ya kuchimba na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, wanakutana na kizingiti cha watu wanaochonga migogoro kwenye sekta ya madini. Naomba mtupumzishe, tufanye kazi moja, tuzalishe dhahabu, tulipe kodi, tujenge barabara zetu, watoto wetu wasome mahali salama. Ninatamani nione Nyang'hwale liwe eneo ambalo watu wanatoka mahali pengine wanakuja kujifunza usimamizi wa sekta. Ninatamani nione Nyang'hwale ni eneo ambalo watu hawana migogoro, wanaelewana. Leo tuna mgogoro huko hapo. Mgogoro wenyewe ni wa wazee wangu wawili, na waheshimu sana baba zangu hao, lakini hata kitendo wanachokionyesha hapa, hata kukaa pamoja mpaka tuwalazimishe. Kwa sababu gani? Ya mgogoro mdogo, ni mdogo sana. Kwani machimbo haya yakiisha ndio ndugu maisha. Machimbo haya yataisha, yameisha mengi. Nzega kulikuwa na dhahabu, mzungu alitoka Ulaya, imeisha dhahabu. Wale wangegombana kwa sababu ya dhahabu ile, wangekuwa hiyo bado ugomvi upo. Hapa leo mnagombana, Mungu ni mfumo. Wabali tuma Rwanda bese batero kombata kuka ya mo. Mtoto msaje wanishi. Wewe nakuitesha mtiti magana makono kuraza hao. Bankoro kile ongeza hao bakitaka kutoka wauza. Oke ogona mwana sanani. Mwana na banko, bobi sebo tuku. Neno hii isigeuke kuwa chanzo cha kuwafanya ninyi mgombane. Ninampongeza sana afisa madini, pamoja na kwamba anatuhumiwa sana, amefanya kazi kubwa ya kusimamia mgogoro huu. Sasa hii hapa mgogoro huu uko mahakamani. Ilianza mahakama ya Karume ya ardhi, wakatoa hukumu yao. Wakati hukumu imetoka, afisa madini akaja kufungulia. Alipofungulia tukapata amri nyingine ya mahakama ya ardhi wilaya Geita, yenyewe itaendelea na utaratibu wake. Na sisi kwa sababu mahakama imesema kuna mgogoro, tukaamua kusimamisha. Aliyesimamisha uchimbaji msimamo wa afisa madini wala mtu yeyote. Mimi ndio niliyemwambia afisa madini, simamisha kwanza, tusimamishe ili kila mtu atendewe haki. Walikuja watu ofisini kwangu, nikaita wataalamu wote ofisi ya kamishna, tume ya madini, wanasheria, tukakaa masaa 4 tunajadiliana mgogoro. Unaweza kadhani kuna mgodi mkubwa sana, kumbe tulikuwa wenyewe wote hapa tunasokomoko, hamna hata excavator hapa. Masaa 4 tukakubaliana. Sasa bwana wewe, tukubaliane, busara ziko mbili. Moja, kwa kuwa nyinyi mna mgogoro, tuwaache wa Tanzania maskini waendelee kuchimba, mawe yao waweke pembeni, wagawane ya kwao, yale ya kwenu wenye mgogoro tuwaweke, tuwawekee na ulinzi. Mkimaliza mgogoro mtagawana mawe yenu. La pili, tukubaliane tufunge kabisa mgodi, tumalize mgogoro. Mwanzo tukakubaliana, tukubaliane hivi, waacheni wale watu waendelee kuchimba. Kwa sababu hapa hao mnaona wanafanya kazi hapa, msifikiri wataendelea kusubiri. Nyangoro ikiingia, hawa wote hawa Bochi, Maforoma, Nyangoro, hawa hawakaaji. Tukakubaliana, okay, sasa tunachimba, tunaweka ile mifuko kwenye eneo fulani, mkimaliza mgogoro mtakuta mifuko yenu hapa. Tukakubaliana. Baadaye tukasema tutoke nje, tutoke nje tujadiliane. Walirudi wakaniambia, waziri, tunaomba tufanye kitu kimoja, watatudharau, funga tu. Nikasema bwana, kwa kuwa mmesema tufunge, nikampigia afisa madini, funga. Nataka niwape picha, mnajichelewesha wenyewe. Hawa wazee na waheshimu, wako mahakamani, acheni jambo lao liende mahakamani. Lakini wakati jambo likiwa mahakamani, maeneo mengine ambayo hayana mgogoro, endeleeni kazi ya kuchimba. Chimbeni tupate kodi, chimbeni tupate ajira kwa ajili ya vijana wetu.
Na hawa wazee na wao wamalize mgogoro wao. Ninamwamini Mungu, mahakama ya ardhi itatupa hukumu ya kujua nani ana haki, kwa sababu mgogoro uliopo sio wa kimadini, ni wa ardhi. Sanane anasema ni kwake, Bambo anasema ni kwake. Mgao huko hapa wanao ya wenye shamba, umpe nani? Mpe Bambo. Bambo anasema hapa sio kwa Sanane. Sanane anasema hapa ni kwangu. Kila mtu ana historia yake. Sasa sitaki kuingilia uamuzi wa mahakama, tuache mahakama ifanye kazi. Na huyu ni nchi inaongozwa kwa utawala wa sheria. Tukiona hili jambo haliwezekani, lazima muelewe sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imegawanya haki. Haki ya mwenye shamba inatawaliwa na sheria ya ardhi. Haki ya madini inatawaliwa na sheria ya madini. Haiwezekani mwenye shamba ajipe haki na madini. Nilimwambia shemeji, una haki ya shamba hapa, lima kama unaweza, lakini usichimbe madini. Hata aliyechimba madini bila kuwa na leseni, kwa mujibu wa sheria alivunja sheria. Na ndio maana kuna mawe mengi yalitoroka hapa, mkatozwa mirabaha ambayo mlikuwa mmekwepa. Kwa sifa hiyo peke yake walipaswa kuondolewa kabisa, kwa sababu ni wezi. Lakini tunakwenda kibinadamu, hawa ni watu wazima.
Hata hivyo, mzee Gervas Bambo ameendelea kuweka mkazo mbele ya waziri wa madini kuwa yeye hakubali kushindwa, anaamini mahakama itamtendea haki, huku Kulwa Sanane naye akilalamika kuwa Bambo anamuonea na kutaka kumpokonya eneo lake kwa vile kuna mfumuko wa madini ya dhahabu.
Anayejifanya kwamba na shamba hapa, na wakakamilisha hivyo. Nina muda mrefu mimi sijachukua mawe hapa mpaka imefika mifuko 10,152. Bwana, usichukue mifuko hiyo mpaka kazi ieleweke. Mimi nikakaa nyumbani, watoto wangu wako hapa. Wa kijiji hakuweza kufua dafu. Mwishowe akaja OCD Msekela mstaafu. Wakati huu imefika saa 5 na kitu, magari yanasomba mawe haya hapa, magari haya matano ambayo yalikuwa yasifanyike kazi yoyote ile. Siku mbili yanasomba mawe hapa.
Lakini vile vile yale mazuio hayakuwa yanatekelezwa tena upande wa huyu Bambo Gervas. Kwa nini nasema hivyo? Walikuwa tena wanajihusisha wachimbaji wadogo wadogo, akiwemo Ibra kule nao sasa alikuwa tena ananunua, ndio maana Bambo anawauza yale mawe.
Naye afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini Mbogwe, mhandisi Joseph Kumburu ameeleza kuwa Bambo ndiye anayekwamisha utendaji wa shughuli za uchimbaji kwenye eneo hilo kwa kuwa bado anapingana na amri halali ya mahakama juu ya kupewa ushindi mwenzake Sanane.
Lakini ile eneo walikaidi wenye mashamba wote, wakawa wataka utaratibu, wanataka utaratibu wao kwa sheria ambayo sio ya madini. Basi tukafanya utaratibu wetu wa madini. Baada ya kutoa tangazo, wanakamatwa watu hapa, akiwepo Mzee Bambo, Sanane alikamatwa na wengine, kwamba walikutwa na mawe usiku, wanasafirisha usiku, sio mchana. Kuna zuio la madini lakini wanasafirisha usiku. Baada ya kukamatwa na mashamba yote wengine wakakiri, akiwepo Sanane mwenyewe na Mzee Bambo aliyekukiri. Lakini kwa mrabaa ambao tulifanya calculation kwa Mzee Bambo na Sanane, kuna huyu Sanane na yeye milioni 31 za mrabaa alipoteza, na Mzee Bambo vile vile. Kesi iko pale pale polisi. Lakini baada ya hapo wenye mashamba wengine wote wakaingia makubaliano ya uchimbaji. Ikabakia shamba moja ambayo ilikuwa wanasema ni la Mzee Bambo, lakini baadaye tukakuta kuna mgogoro kati ya Bambo na Sanane. Lakini kwa kuna makubaliano kwamba mawe mwenye leseni yatoke, ya wachimbaji yatoke, ya mrabaa yatoke, yabakie wenye shamba na yabaki pale. Changamoto ikaja sasa, Mzee Bambo hataki hata mwenye leseni yatoke. Sasa mawe mwenye shamba ametengwa, chukua ya kwako ya limeni kwa mgogoro wenu, anazuia na ya mwenye leseni. Baada ya hapo ukatoa maelekezo, ile kesi tuipeleke Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kweli aliitisha kikao, waliitishwa Mzee Bambo, Sanane wote wakapewa maelekezo. Baadaye Sanane alikuja na hukumu kutoka Baraza la Ardhi la Kata. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akatuita tena kikao. Katika kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ikatoa maelekezo kwa afisa madini, akagawa yale mawe kwa mjibu wa aliyeshinda kesi.
Kwamba aliyeshinda kesi achukue mawe yake na wachimbaji wachukue mawe yao. Kwa hiyo maelekezo kwa hivyo, na nikaandikiwa na barua kutoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Basi taratibu zikafanyika, tukakuja kugawa mawe. Lakini kabla ya kugawa, siku moja kabla, tukaitisha mkutano na wachimbaji wadogo, tukatoa elimu na tukawapa elimu na wote pamoja na familia zilikuwepo kwamba jamani, haya mawe tutagawa kwa utaratibu. Lakini siku ile ya kugawa tukatumia busara, hata kama yeye alishinda kesi, tukasema kwa sababu yeye ana mgogoro, tugawe wengine wote, haya wenye shamba wabaki. Na maelekezo kutoka kwenye mkutano na wachimbaji walikuwepo. Siku ya kuja kugawa wakafuata hiyo taratibu. Changamoto mgogoro ulianza baada ya Bambo kuzuia mawe ya mwenye leseni. Hata mgogoro unaosema kuchoma gari ni gari ya mwenye leseni, sio mawe ya mzee Bambo. Na yale mawe yalikuwepo pale wanasema ni ya Bambo ya saa 8. Kwa hiyo mgogoro uko hapa ni kwamba kuna mawe yanazuiwa ambayo hayaingii kwenye mgogoro, lakini mawe ya mwenye shamba kwa maelekezo yetu ni kwamba yalikuwa yanabaki pale.
Mdogo wa dhahabu katika eneo hilo wametoa masikitiko yao kwa Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko kwa kusimamishwa shughuli hizo kwenye eneo hilo.
Waziri wa Madini, kutokana na eneo hili kuwa na uzalishaji mzuri na wananchi kuwa na shauku kubwa ya kuchimba ili kujiongezea kipato, tunakuomba utoe tamko la kuendelea na shughuli za uchimbaji kwa eneo lililokuwa limezuiliwa kuchimbwa na mgogoro kati ya ndugu Gervas Bambo na Saanane. Kuendelea kusubiri hukumu ya Baraza la Ardhi na asilimia ya huku tukiendelea kusubiri hukumu ya Baraza la Ardhi, asilimia ya mgao wa mawe ya mwenye shamba yaendelee kutunzwa. Mheshimiwa Waziri wa Madini, tunaomba pia serikali ifanye tathmini ya fidia ya ardhi kwa wenye mashamba yenye mgogoro na wenye leseni walipe fidia ya mashamba kutokana na tathmini ya serikali ili kuondoa migogoro isiyo na tija. Hitimisho. Mheshimiwa Waziri wa Madini, tunakupongeza sana kwa utendaji wa kazi wako katika Wizara ya Madini kwa ujumla. Katika kipindi chako cha uongozi wako katika wizara hii, wachimbaji wametetewa na wamepewa maeneo ya kuchimba, mapato ya serikali yameongezeka zaidi ya maradufu. Umewezesha kusainiwa kwa mikataba mikubwa ya uchimbaji wa madini yenye tija kwa taifa letu na mengine mengi mazuri umeyafanya pamoja na wafanyakazi wa Wizara ya Madini. Tunakutakia kila la heri.
Tunazo mashine za maji za kuvuta, haturuhusiwi kuwasha hata jenereta kuvuta maji. Niombe basi, kwa sababu umetoa tamko la kwamba shughuli zote zisimame, ni kuomba wewe kwamba uturuhusu shughuli za ukarabati wa maduara yetu tuendelee nazo, na swala la kuvuta maji kunusuru gharama zetu ambazo tumeziingiza maduarani tuzinusuru. Ombi la pili, Mheshimiwa Waziri, wakati sintofahamu hii haijatokea kulikuwa kuna mgao, kuna baadhi ya maduara mgao haukukamilika. Kwa mfano ukiangalia ile hii pale juu kuna mawe. Niombe sasa, kwa sababu shughuli zinasimama kule mnaloni, tunao watendakazi ambao tumewaajiri, makarashi yamesimama, matilio yako mahali, hatuwezi kuyatoa bila mgao. Basi nikuombe wewe utoe ruksa, mawe yote ambayo yalikuwa hayajagawiwa tugawiwe sisi wachimbaji.
Umeliona Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana na mimi utalifanyia kazi, kwa sababu hata juzi hapo ingetokea serikali mzee amepigwa sana na sana naye alipigwa sana, ni kila mtu amepigwa sana, mara ameenda sana, ilikuwa ni vurugu, lakini bahati nzuri nashukuru kwamba hakuna aliyefariki hapa. Ingefariki mimi nilikuwa na wasiwasi Mheshimiwa mkuu wa wilaya angepata kibarua kigumu sana, kwa sababu watu wamekufa, lakini kwa sababu Mungu amepusha hilo, nashukuru Mungu na hilo lisitokee tena. Ile nilikuwa naomba tu kwamba kazi inapokuwa inaendelea hapo, ni kweli kama ulivyosema, wachimbaji wanaumia kwa sababu tayari wamewekeza kazi kwa sababu wapate ili kazi zao ziendelee, lakini kufuatana na huka na taratibu zilizopo hapa, Mheshimiwa, mimi nakubaliana na wewe, hebu watu waweke subira ili iishe, kwa sababu kila kitu kiweze kuonekana.
Endelea wewe Mheshimiwa Waziri kutupa leseni mbalimbali za uchimbaji ikiwemo Nyang'hwale. Tunaweza kupata leseni nyingi sana za uchimbaji wilaya Nyang'hwale. Hongera sana. Hata hapa tunapozungumza kuna leseni, lakini kuna mgogoro wa kawaida.
Ni Nikiripoti kutoka eneo la Mahiga wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, naitwa Paulo Kayanda, Mohabu TV.